Hujambo na karibu tena mtazamaji wetu. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Said Abbas Araghchi amekutana kwa mara ya pili ndani ya siku mbili na mkurugenzi mkuu wa shirika la kimataifa la nishati ya atomic duniani IAEA Rafael Grossi mjini New York. Mikutano hii ya karibu kwa karibu inaidhinisha uzito na umuhimu wa mjadala unaoendelea kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran, hususan katika kipindi hiki ambacho kuna wasiwasi mkubwa wa kimataifa. Araghchi alisafiri kwenda Marekani kushiriki katika kikao cha kila mwaka cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ambacho huwa jukwaa la viongozi wa dunia kujadili changamoto na masuala muhimu ya kimataifa. Pembeni mwa mkutano huo wa ngazi ya juu, Araghchi alifanya mazungumzo ya kina na Grossi kuhusu mustakabali wa mpango wa nyuklia wa Iran na mwelekeo mpana wa diplomasia ya kimataifa. Mazungumzo hayo yalisisitiza umuhimu wa kuendeleza mawasiliano ya moja kwa moja kati ya Tehran na IAEA ili kujenga imani ya pande mbili, kuongeza uwazi na kuzuia kutokea kwa tafsiri potofu zinazoweza kuongeza mvutano. Pande zote mbili zilikubaliana kwamba diplomasia ndiyo njia kuu ya kushughulikia tofauti zinazohusu shughuli za nyuklia za Iran. Wachambuzi wanaona kuwa mikutano hii inaashiria nia ya Iran ya kuendeleza mazungumzo na shirika hilo la Umoja wa Mataifa linalohusika na nyuklia sambamba na juhudi za IAEA kuhakikisha kwamba Iran inazingatia ahadi zake za kimataifa. Kwa kuzingatia athari za kikanda na kimataifa, matokeo ya mashauriano haya yanaweza kuwa na mchango mkubwa katika kuelekeza mustakabali wa diplomasia ya nyuklia duniani. Ikiwa taifa la Iran bado linazidi kuweza kutoa jitihada nyingi kwa ajili ya kuweza kuzungumza na shirika la kimataifa la nishati ya atomic duniani kupitia mkurugenzi wake Rafael Grossi, kuona ni kwa jinsi gani ambavyo Iran inakwenda kuwa na afueni kwenye sakata la nyuklia duniani, huku mataifa mengi duniani yakizidi kuiunga mkono Irani dhidi ya mchakato wake wa nyuklia, ikiwemo taifa la Urusi chini ya Rais Vladimir Putin. Kuna mengi mtazamaji ya kufahamu katika chaneli yetu, lakini nikusihi uweze kusubscribe, kulike, kukomenti pamoja na kushare.